NTV Adhuhuri. Waziri wa Ushirika Wycliffe Oparanya ametoa wito kwa vijana wanaohudhuria mafunzo yanayoendelea ya Nyota kuchagua biashara wanayoielewa vyema na wanayoweza kuimudu. Oparanya alisema programu ya Nyota imebuniwa kuambatana na biashara ambazo vijana tayari wanajaribu kuanzisha, ikilenga kuzigeuza kuwa miradi endelevu inayoweza kuunda ajira zaidi katika siku za usoni. Alizungumza katika ziara ya ukaguzi katika maeneo bunge ya Turbo na Soy, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo waziri huyo wa ushirika na maendeleo aliwahimiza vijana kujiunga na vyama na kutumia majukwaa ya biashara na maonyesho yanayofanyika nchini ili kupanua mitandao na kukuza biashara zao. Waziri huyo alisisitiza kwamba kwa bidii na kujitolea, biashara hizo ndogo zinaweza kupanuka na kuwa miradi ya thamani ya mamilioni.
Basi naomba tuketi.
Haya yote mmesikia wapi? Uwe kwa savings na 12,000. Anza biashara, mtakuwa na wale wanaitwa mentors, wale wafanyabiashara mashuhuri ambao wanajulikana katika area hii, wawe na nyinyi karibu.
Haya, kama wewe ni kijana